Tunafahamu sasa timu ya Yanga inajiandaa kwenda kwenye mkutano mkuu wa mwaka ambapo utafanyika pale kwenye ukumbi wa JNICC jijini Dar es Salaam, ambapo utakutanisha wanachama wa klabu ya Yanga pamoja na uongozi wa timu hiyo. Sasa kuelekea kwenye mkutano huo, rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said amezungumza na wanachama kuhusiana na yale mambo ambayo yanaendelea siku za hivi karibuni, hasa baada ya klabu hiyo kumtangaza kwamba kocha Nasreddine Nabi hatakuwa sehemu ya timu hiyo kwa msimu unaokuja, lakini pia kocha wa magolikipa hatakuwa sehemu ya timu hiyo kwa msimu unaokuja, ukizingatia kwamba wameipa mafanikio makubwa timu hiyo ikiwemo kuifikisha hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa Engineer Hersi wakati akizungumza na Yanga TV amesema hivi: tunajua nini tunafanya sisi kama viongozi wa Yanga. Licha ya maneno yote haya ambayo yayaona kwenye mitandao, magazeti kuhusu sisi viongozi na kushambuliwa kwa timu yetu ya Yanga, tunajua ni kwa sababu tu ya watu fulani ambao hawapendi kuona Yanga tulipofika kwa sasa. Niwaombe tu kitu kimoja, kuwa wanachama wetu na mashabiki wote wa Yanga tuendelee kuwa watulivu. Sisi viongozi wao tunajua nini tunafanya. Wanachama ambao watakaopata nafasi ya kuja kwenye mkutano Jumamosi hii, tunawaomba sana waje tuendelee kushirikiana kwa pamoja kuijenga timu hii na kufanya mkutano huu kama katiba yetu ya Yanga inavyotaka tufanye. Bado tupo kwenye mabadiliko na haitoshi, bado tunaendelea kuijenga timu kwa gharama yoyote ile ili Yanga iwe imara leo na kesho. Ndugu zangu wana Yanga wote, nawaomba muwe watulivu, muda wetu unapofika kila mtu atafurahi, tumejipanga vyema sana. Hayo ni maneno ya rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said kwenda kwa mashabiki wa timu hiyo pamoja na wanachama, ambapo tunafahamu siku za hivi karibuni ni kama vile mashabiki wa Yanga wamekuwa hawana furaha, hasa baada ya kuondoka kocha mkuu wa timu hiyo Nasreddine Nabi, ambayo kwao walikuwa wanamuona kama mkombozi kwa sababu aliwatoa kwenye ile nchi ambayo ilikuwa ni ya mateso, kukosa mataji misimu minne mfululizo, lakini akawapa mataji kwa misimu miwili mfululizo, yani mataji yote, ligi kuu ikiwemo kombe la Azam, lakini pia ngao ya jamii, na kuifikisha timu hiyo hatua ya fainali ya kombe la shirikisho ambayo ilikuwa ni ndoto kubwa kwa timu hiyo kuiona ikifanya vizuri kwenye uga wa kimataifa. Sasa Engineer Hersi Said anaomba mashabiki kuwa watulivu, lakini pia amewaomba kupuuzia yale maneno ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magazeti na vyombo mbalimbali vya habari kuhusiana na viongozi wa klabu ya Yanga, wengine wakishutumu kwamba hawako pamoja, wengine wakisema hivi na vile. Kila mtu anazungumza la kwake kwenye mitandao ya kijamii, lakini Engineer Hersi Said anaomba mashabiki wa timu hiyo kuiunga mkono timu yao kwa sababu wao kama viongozi wanafahamu nini wanafanya na wapo kwenye hatua kuhakikisha kwamba wanaijenga Yanga ambayo ni bora, Yanga ambayo itakuwa ni furaha kwa kila mwana Yanga ambaye atakuwa akishabikia timu hiyo. Tunafahamu kwa sasa Yanga wanakwenda kwenye huo mkutano ambao ni mkutano wa kwanza wa mwaka, na mkutano huo mara nyingi wanapitisha bajeti ya usajili, lakini pia wanazungumzia mapato na matumizi ya msimu mzima 2022 2023, lakini pia kuangalia yale malengo ambayo yaliweka mwanzoni mwa mwaka. Je, wameyafikia au ndio yameyumba? Na kama wameyumba, wataainisha sababu gani ambazo zimekwamisha timu hiyo kuyumba. Lakini tunafahamu pia Yanga wapo kwenye mchakato wa kutafuta kocha mkuu, na nadhani siku hiyo wataeleza kwamba hatua hiyo imefikia wapi. Mimi nitaendelea kujuza kila kinachoendelea kwenye mkutano huo. Cha muhimu ni kusubscribe na kuturn on post notification ili kuendelea kupata habari zote za kimichezo kila saa, kila dakika nitakuwa nikisogezea hapa.